Ulira malusu khandi tsimoni tsiloli, mwoyo gwenyi, mubili kutejeranga.
Eh. Ehe, kwa Kiswahili inamaanisha nini?
Nimesikia harufu, nini marusu inaitwaje kwa Kiswahili? Ile harufu, macho imeona, roho inataka, mwili inatetemeka.
Ehe. Eh. Welcome back to Situma TV. Tulikuwa tumeenda kunywa maji kidogo. Tulisema tukirudi tuko bado hapa na Captain AFC Leopards, Maragoli mwenyewe. Pale AFC tulisema Kimare ilikuwa inatembea. Mkiwa in possession Kimare inaongelewa, wakitaka kukanyaga mtu bado wanapiga Kimaragoli. Martin Imbalambala. So tulikuwa tunapiga story kwamba unapata alipata shida macho, kuna mtu aliamini na alikuwa ameongea vile alipata, the way challenges alipitia, but kando na hiyo pia kuna vitu pia poa zime happen after that, na pia mwenyewe atatuelezea after that hiyo challenge alichukua kivipi, direction gani alichukua, na mpaka saizi maisha yake iko vipi. Mato, after hiyo shughuli, after hiyo challenge, mimi nasema ni challenge, ilikuwa very horrible issue, but after that ulifanya nini ukajicollect na bado saizi maisha yako yanaendelea kama kawaida?
Yes. Okay, after hiyo noma, nakumbuka nililetwa Lions after daktari kuniambia yezi, nilirudi kwa room na ikakuwa sasa nitakuwa hapo for daktari under daktari nini, daktari akinicheki for not less than 6 months. Na nakumbuka sana Jemo Kefu mlikamin ile siku mlikuja mkanilipia rent 6 month, mkanipiga shopping hapo. Hapo ndio vitu zangu zilianza kubadilika. Cause nilijua kumbe siko peke yangu. Cause hapo keji ilikuwa na noma kiasi, nilikuwa nimelipa mwezi moja, then mkakaa mkalipa miezi 6, nikajua kama kuna jamaa wamejitokeza wamekuja kulipa wachezaji wenzangu, then mi mwenyewe inafaa au wamenikubali, mbona mi nisijikubali? So nilikaa hapo and then nikarudi home. Corona ilikuwa imekam, so ilikuwa watu wafungiwe. Nikarudi ushago. Nilianza na kuku moja, kufuga kuku moja. Hiyo kuku ikaniletea kuku karibu 70. Nikaona kumbe naweza kuwa mkulima. Mara hiyo hiyo tena nikaanzisha timu yangu ya ushago nikaifufua. Mimi ndio nilikuwa na coach. Wengi walikuwa wanashangaa na coach aje, lakini mpira ni akili tu. Ile grausi bado na iko kwa akili yangu. So niliwa coach, tukicheza branch league, ilifaa tumalize namba 2 lakini tukamaliza namba 3. So hatukupanda regionals. Hapo nakushukuru sana pia Sam Waweru, director Kenya Society for the Blind. Alikuja mpaka home. Akaniambia, Mato, itabidi twende KSB uende usome, wakiwa na Arocho. So walikuja wakanichukua. Hiyo time Jemo mimi sijui naenda wapi. Nawaambia tunaenda kuishi na wife, wananiambia yeye anakupeleka tu alafu ya arudi. Tukafika mtaani. Jemo nilipelekwa hostel. Room unaishi peke yako. Choo ziko nje, bafu iko nje. Chakula inafaa uende uchukue mwenyewe. Ilinichukua karibu 2 days ndio nika-adapt. Ile orientation and mobility nilichukua 2 days. Nika-adapt kwa hapo, ilikuwa inafika time niende kwa gate nichukuliwe na gari. Nikaenda KSB, Kenya Society for the Blind. Nilisomea orientation and mobility, nikasomea computer, nikasomea kutumia simu. So nilikaa hapo for 8 months. 8 months nikakuja nikamaliza, nikagraduate. Na nakumbuka poa sana Kefa mkikuja hiyo siku ya graduation, ndio graduation ni kesho. Makori aliniuliza kitu SG. Akaniuliza, Mato, unataka zawadi gani? Nikashindwa. Sasa zawadi gani nitaambia Makori?
Nikakaa nikamwambia mwalimu nitakujibu kesho. Lakini mwalimu yeye akaona acha niambie tu jamaa chenye tutamfanyia. So Kefa, nashukuru sana Kefa. Mlikamin mkaniambia kuwa mnanipea position ya special needs. Yaani mnanioffer chance ya kuwa mmoja wenu. Na hiyo chance nikaipokea, nikajua kumbe bado naweza fanya job, cause unajua hata saa hii hadi wa leo ukiambia mtu nipe shughuli anakuambia utafanya aje? Lakini nyinyi mliniamini na mkanipea hiyo chance na niliipokea na mikono yote hadi wa leo, hiyo ndio inanisaidia. So mi nilijikubali. By the way, kwa maisha unajikubali. And then kitu ingine nililearn Jemo, unaona kwa wachezaji, kama dunia imekuwakia, kama mwangaza imekuwakia, usiai sahau familia yako, usiai sahau bibi yako, watoto wako, ndugu zako, wazazi wako. Unajua si usema ati mi ni mtu wa watu. Wacha dunia kuzimia my friend, ndio utajua wewe si mtu wa watu.
Watu wako ndio wana
Dunia, watu wako wale, ati mimi ni mtu wa watu. Jamaa amekupigia simu, uko wapi? Nitumie tao 10. Umetuma. Wife yako akikwambia mtoi hana pampers, unamwambia hauna. Dunia ikizima, mwangaza ikikuzimia, ndio utajua hauna marafiki. Wale wale familia yako ndio watu wako.
Nakuelewa vizuri sana, Mato. Na kitu moja nataka kushukuru ni kwamba pia decision ulifanya kwanza ilikuwa very key, ulikubali na vitu zingine zime fall into place na kila kitu imekuwa sawa.
Kujikubali.
So nitakuwishia all the best kwa kila jambo unafanya. Una quality kando na vile ulikuwa mchezaji na unaendelea kuimpact life za watu pia. Saizi unapata una mentor. So good good job, unaona unafanya. Tukimalizia last part ni pande ya questions. Kitu naweza sema yes or no, naweza sema kitu moja mbili hapo within 10 5 seconds. So swali langu la kwanza inakuanga ni quiz, tunaulizanga kila mtu, mchezaji yule amecheza, at least tuna chalk mind kidogo, si ndio? Najikumbusha mbalimbali kidogo,
Kweli.
but ni rahisi tu. Maybe tukianza na your football memory, first memory, football memory yenye unakumbuka tu ya kwanza, ukikumbuka hivi unasema yes, ili ni Asha kwa football.
By the way, football memory yangu ya kwanza ni nikicheza na Banks of Ethiopia. Sikuwa najitambua kuwa naweza cheza ligi, but ilinipea ile motivation, ilinimotivate kwa kupiga bao mbili na nikacheza poa, nikapewa man of the match na nikajua kuwa hii mwendo mpaka nipeleke mpaka mwisho. No.
Kwa hiyo first football memory, so imekuwa ukiwa top level
Yeah, imekuwa nikiwa top level.
au kuwa uko chini,
Nilikuwa FC Leopard.
Ulikuwa AFC Leopards?
FC Leopard na ilikuwa Confederation, ilikuwa inaitwa Confederation Cup. Yeah, so
Your childhood club yenye ulikuwa na support, hata kama ulikuwa ulitaja mahali, so maybe kuna ingine.
mi nikiwa mtoi nilikuwa na support sana Madrid. Ndio nikigrow nilikuwa napenda jamaa anaitwa Luis Figo vile alikuwa anacheza. And then akina Beckham, yani combination yao akina Roberto Carlos, Ronaldo, hiyo timu ilikuwa inanibamba sana.
Okay.
Ndio nikakuja nikajoin the Reds, Red Devils. Wanatumaliza heart attack.
Watakuzika, eh. One person that had the impact, biggest impact in your career or biggest influence in your career.
By the way, alikuwa Indi Mulikai, my principal Vihiga High School.
Okay.
Kwa sababu yeye ndio alini mark kutoka nini, alinitoa Chavakali High School kunileta Vihiga High School. Vihiga High School kulikuwa na opportunities za kucheza na clubs mingi sana. So ilisaidia kuonekana. And then pia kaa bado niko AFC Leopards, most of the things nilikuwa namuuliza na anani direct. So yeye ndiye alicheza role kubwa sana kwa life yangu ya football.
Talented player you ever played with?
Talented player mwenye ni any position.
Yeah, mwenye umecheza na any. Mwenye unaona hii kwa career yako teams umecheza, huyu naye alikuwa anajua hii kitu.
Standing player mwenye nimecheza naye mpaka alikuwa anani inspire alikuwa Musa Mude.
Musa Muda alikuwa akicheza midfield, hata kama mimi nacheza defense ningekaa chini. Cause najua shughuli anapiga ilikuwa hatari. Yeah, so yeye ndio nilikuwa sana sana. That's why hata kiatu nilikuwa nalima nilikuwa natoa kwake.
Toughest striker you ever faced in your career?
Toughest striker mwenye ni wengi, lakini nitachagua mmoja. Kuna striker tukianza kuongea mlimtaja, Ade
Ade Kevin Omondi.
Kevin Omondi wa Gor. Huyo ndio kijana amewahi nikasikia nimechengeka. Na anakuchenga na asongi. Sijui anangoja uamuke. By the way, mi ma striker wako wananichenga, lakini yeye aliniwahi.
Arudie.
So yeye ndio, by the way, kijana alikuwa anajua mpira.
Kweli.
Alikuwa anajua mpira na hana mambo mingi. Maybe zingine sikuwa najua, lakini Grao hakuwa na mambo mingi. Ni kijana ungekanyaga lakini anakuambia ni sawa tu.
Graal kwa sawa. Funniest moment you ever seen on the pitch? Funniest moment. Kitu funny sana yenye ushaiona kwa grao.
Kitu funny nimewahi grao ambapo haija happen kwa life yangu ya football. Nakumbuka tukicheza na Egypt. Tulikuwa Qatar, Doha. Hiyo time nilikuwa captain under 23. Jamaa walipiga touch, eh? Unajua tukiangalia scoreboard ilikuwa dakika ya 10, lakini Egypt ni 5, Kenya 0. Yaani mpaka unasema Mungu, game ingekuwa inachezwa dakika 25. Cause tunaangalia bado 90.
10 umepigwa 5. Yaani kila 2 minutes ni bao.
Ukiangalia kwa bench, bench ilikuwa kwa shimo hivi. Ukiangalia kwa bench, wachezaji wako kwa bench wote wameinama chini, hawataki ku, yani wameisha. Tulichengwa mpaka hiyo time nakumbuka Salah alikuwa baada ya Chelsea na alikuwa hiyo game. Mohamed Salah. Sasa ilifika mahali wanatuchenga, wanachenga mpaka Bataro kwa post, lakini hawafungi.
Afungi.
Wanarudishia kipa.
Ilikuwa time mrefu. Ikaisha score line?
Walitupiga dakika 10 5 na hawakuongeza zingine.
Iliisha hivyo. Waliamua tu wasamee.
Waliamua tu ikuwe hivyo.
Your favorite music?
Mi hupenda reggae roots, eh? Na mi hupenda sana jamaa anaitwa Burning Spear.
Hakuna song yote ya Kiluhya na kubamba na hizi vile zimejaa.
Ziko, lakini nasikizanga. Sijui anaimbanga mbolera amaroso. Kandi ni zilori. Hiyo sasa ndio inanishikanga. Sijui inaitwanga aje.
Rudia tena.
Mbolera amaroso kandi zimoni zilori. Moyo gwenyi mubiri kutejeranga.
Kwa Kiswahili inamaanisha nini?
Nimesikia harufu, nini marusu inaitwaje kwa Kiswahili? Ile harufu, macho imeona, roho inataka, mwili inatetemeka.
Iko sawa. Who was the loudest player you ever played with and which team?
The?
Loudest. Mwenye yani hata yani siku hata mmeenda tizi, yani kama hayuko mtajua tu ile hayuko, na kama yuko yani hata yani mali yuko mtajua yuko.
Alikuwa mchezaji wetu. Na yeye ni Wycliffe Kasaya. Kasaya hata mnakula yeye ndiye anaongea. Sauti yani. Hata mnapiga tu joke yeye ndiye atashout. Kwa post hata ball si yetu, ya ni ball ni yetu, lakini bado ana shout. Sasa Kasaya ndiye alikuwa na sauti bigi sana AFC Leopards.
Okay.
Yeah.
If you are not a footballer, what will you be? Kama ungekuwa mchezaji ungekuwa nini?
I think mimi singekuwa mchezaji, ningekuwa mkulima. Kwa sababu ni vitu nimewahi. Ukulima ya shamba, kufuga kuku, lakini sana sana ufugaji wa kuku. Mimi ningekuwa mfugaji wa kuku, yaani ningekuwa mkulima generally tu ningekuwa mkulima.
What's that one thing that your fans would be surprised to learn about you? Kitu tu moja yenye mafans wako wenye walikuona ukicheza ball mpaka wa leo wanaweza kuwa surprised sana wakijua kuhusu.
Mafano wangu, Mafano wangu anaweza kuwa surprised wakijua kuwa mimi ni mpishi mdeadly sana.
Kupika.
Aish. Mi hata saa hii mi hupika.
Chakula gani unaweza pika the best?
Yaani ugali na samaki, ugali kuku, ugali nyama, rice. Mi hakunanga kitu, hata zikuwe mboga za kienyeji. Mi napika. Unajua watu wakiniona najua tu mi ni kuwekea tu kwa meza nikule.
Ukule.
Mi najua kupika. Hata omena nikikupikia, huwezi toa nini bana.
Ndio kuna time wanaongea na mchezaji mwingine anasema omena inapikwa mpaka inakuangalia.
Sasa inafaa upike mpaka ifunge macho.
Ifunge.
Ikikuangalia haijaiva. Eh? Ah,
Ah, kweli piga mpaka inafunga macho.
mpaka ifunge. Ifungulie kwa tumbo. Eh?
The strangest fan encounter you ever had. Strange fan encounter. Wale mafans. Nini ushai ile the strangest thing, kitu strange yenye umeencounter na mafans kwa career yako ya ball. Ni kitu gani hiyo? Na ni wapi?
Kuna time nilikuja nikachukia mafana wa AFC Leopards. Nakumbuka ilikuwa 2010. Tukicheza City Stadium. Ilifaa tuende relegation, by the way, ilikuwa right yao, but the way wali overreact. Tulifunga, tulikuwa nacheza na Red Berets. So first half ilikuwa imeisha 1-1. Do you know that mafans walitupiga na machupa za maji na ni first half? Alafu hiyo time unajua tulikuwa ndio tumetokea tu chuo. Osama ndiye alikuwa na Muyoti ndio at least walikuwa ma experience player hapo. Jemo walitupigana mpaka waliumizanga mchezaji mmoja, sijui alikuwa anaitwa nani, Shaban. Nina imagine first half walitupigana machupa wakitumwagia maji na wakasema second half tutawanyorosha. Sasa imagine ndio nimetokea chuo alafu na encounter kitu kaa hiyo. Ili karibu hata nitoke FC.
Ilikuwa ni kama ilikuwa yani ilikula kichwa, akili yako.
Ilinikula kichwa mpaka sasa second half tulirudi tukiwa na pressure sana. But uzuri God alisaidia tukawin hiyo game. Lakini hawa jamaa wangetulima. Alafu unajua City Stadium vile ni ndogo. Mpaka upite hapo ndio.
Kadogo.
So hiyo ndio kitu
Ilikuwa noma. Stuck on an island. Unajua island? Maji, ka place kenye kando ni maji, hakuna nyumba, hakuna simu, hakuna network, hakuna anything. Who will you want around with you? Mtu mmoja mwenye unaweza taka ukipatikana kwa situation kama hiyo.
kwa situation kama hiyo.
Unataka mtu mmoja tu nafaa kuwe karibu na wewe. Nani unaweza taka kuwe karibu na wewe?
Unajua before, unajua hapo kwanza ni maombi. God naye ni lazima, si ndio? Alafu wife yangu.
Binadamu, wife yako.
Yeah.
Nice. Unatrust akiwa hapo uko sawa, uko sorted.
Niko sorted.
Now, one last one. Kuna we ni actor. Kuna horror movie. Na unataka kuna role. Na hii role kuna option mbili, unataka uchukue moja. Role ya kwanza uact kama witch doctor. Role ya pili ukuwe serial killer. Unaweza chukua gani?
Ya kwanza witch doctor.
Uact kama witch doctor. Ya pili hii role ingine ukuwe serial killer, utachukua gani?
Bwana acha nikuwe mganga. Ikung'ang'ana na hizi vitu bana.
Mganga unataka kupiga vibuyu acha tingisha.
Acha nipige tu nini, mi bora niko tu sawa.
But mganga na serial killer why huwezi chukua serial killer? Kwa sababu at the end of the day, unajua ni ya mganga pia inakuanga ni nini? So pia ni kuharibu tu, same thing kama nini? Ama yuko much better.
Iko much better. Lakini unajua hizi nini unapiga kidogo nyuma, lakini mganga we uko tu kwa nyumba, kwa room yako. Wewe unapiga tu chingiri chingiri chingiri. Ukiharibu ukiharibu. Unaona? Hauna kazi mingi. Kwa sababu mganga unajua hiyo mpaka ung'ang'ane na kupiga.
Lakini mganga, si unachukua tu dawa unapuliza, si hiyo imededi.
Very fast.
Hauna kazi mingi. Unaweza mfungia hata zifungie hata kwa chupa. Niweke pale.
Shukran sana Martin Imbalambala.
Safi.
Mi hukuita my captain bado kwa kuja Situma TV.
Kweli.
Tumeshare a lot, at least watu wamejua maisha yako after football unaendelea vipi, what happened, na tunakuwish all the best at Situma TV. Tunasema uzidi na kuzidi, mambo itazidi kuwa poa.
Thank you.
Endelea, keep it up mentoring the young upcoming players na kuwapatia hope kwa life. Thank you so much guys. Once again tumefika mwisho wa Situma TV show. Na tunawashukuru sana kwa wale ambao wanatusupport. Endelea weka kidole Facebook page Situma TV Entertainment, pia subscribe pale YouTube na tuko pale pia TikTok. Kila siku tutawaletea football stories, interviews na pia documentaries. Until then, tunasema asanti sana.